Popote pale ulipo, karibu sana, kisha kwamba umesubscribe, na kama bado hujafanya hivyo, kisha unafanya hivyo ili kuweza kuzipata na kuzipokea taarifa zote mbalimbali zinazojiri na kuwekwa hapa kila wakati. Kubwa zaidi, hakikisha unatutembelea kila wakati na unaacha maoni yako kwenye taarifa zetu. Sasa ipo taarifa kuhusiana na mapacha wawili wa Kariakoo, mmoja ni Simba, mwingine ni Yanga. Aliyeanza kuposti taarifa yake niliona kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii alikuwa ni Simba, ambaye aliweza kuweka taarifa inayoonyesha kwamba anayo press conference ama unaweza mkutano kwa ajili ya waandishi wa habari itakapotimia saa 4:30 za asubuhi kwenye hoteli ya Serena Dar es Salaam. Sasa naye Young Africans ameeleza na ameposti kwamba ana mkutano na wanahabari itakapotimia saa 4 kamili za asubuhi hapo hapo Serena Hotel. Sasa sijui ni kitu gani anaenda kuzungumza. Simba na Yanga zote zitaongea na waandishi wa habari katika hoteli ya Serena. Yanga saa 4 na kamili, Simba saa 4:30. Wenyewe ndivyo ambavyo wameweka. Sasa Simba wenyewe wanaeleza kwamba wana jambo kubwa. Wameandika Alhamisi ya tarehe 2 mwezi wa 6 2022, Serena Hotel Dar es Salaam saa 4:30 asubuhi, na wanasema kaa tayari, jambo kubwa linakuja. Sijajua ni jambo gani au kocha anatangazwa, hilo bado hatujalifahamu ama hakuna anayefahamu ama mwenye ukweli juu ya hilo. Lakini Young Africans na mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na mitandao yake mingine, nao pia walieleza kuwa na mkutano huo na wanahabari, lakini kwa kiasi kikubwa pia au Simba wanatangaza mchezaji, lakini hiyo ni bado hawawezi kufanya hivyo. Sababu kubwa ya kushindwa kufanya hivyo ni kwa sababu bado halijafunguliwa dirisha la usajili, lakini nao pia wanaeleza kuwa watakuwa na mazungumzo ama na mkutano huo na wanahabari na kueleza wazi, lakini wa Simba ndio ambao tumeconfirm kwamba upo na kila kitu kinakwenda katika mustakabali huo. Kile ambacho tunakisubiri kikubwa ni jambo gani kubwa ambalo litatangazwa ama litaelezwa. Nitakuwa hapa pia kuweza kukujuza moja kwa moja. Unaweza pia ukatabiri ni kitu gani ambacho Simba wanakwenda kukizungumza itakapotimia saa 4:30 za asubuhi na wanahabari ama mbele ya wanahabari, na ni kitu gani ambacho nataka kuaddress, ikiwa ni siku chache tu tangu kutangaza ama kuandika barua ya kukubaliana na kocha Pablo Franco Martin, ambaye naye pia kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram ameweza kuaga na kusema ni muda sasa kufly na kwenda kwenye taifa jingine popote pale kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Na imeonekana pia timu kadhaa ambazo zimekuwa zikionyesha nia ya kumhitaji, ikiwemo Amazulu ya Afrika ya Kusini imekuwa imeenda pia kwa Pablo kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho. Inawezekana muda si mrefu Pablo pia akatangazwa kwa kocha mkuu wa Amazulu kwa kiasi kikubwa. Na kwa kiasi kingine pia Simba kama ni jambo lao kubwa ni kumtangaza kocha, klabu ya Simba wapo na mazungumzo na kocha mwenye uraia wa Morocco Adil Erradi, ambaye pia ni kocha mkuu wa APR tangu 2020. Simba kipaumbele chao kwa sasa ni kocha ambaye analifahamu soka la Afrika. Kocha huyo pia ameiongoza APR kucheza michezo 50 ya ligi yao bila kupoteza, kwa maana ya unbeaten. Unaweza ukaona ni kocha wa aina gani, lakini kwa mujibu wa wakala wa kocha Pablo Franco Martin amesema kuwa klabu ya Raja Casablanca tayari ipo kwenye mazungumzo rasmi na kocha huyo kwa ajili ya kuwa kocha mkuu wa miamba hiyo ya Morocco. Wakala huyo pia amesema kama hivi karibuni dili hilo linaweza kwa kiasi kikubwa kuwa miongoni linaweza kuwa miongoni mwa dili ambalo likakamilika na kutambulishwa rasmi. Lakini kwa upande wa Simba wenyewe, dili ambalo linasubiriwa na unaeleza kwamba Simba inaweza ikafanya maamuzi magumu sana kwa wajumbe wa bodi wa Simba. Hawafurahishwi na CEO kwa maana Barbara Gonzalez, ambaye wanadai anawadharau wajumbe wa bodi hiyo na kujiona kuwa yeye ni mkubwa kuliko wao, jambo ambalo ni kinyume na kanuni za kiutendaji, kwani naye pia ni mwajiriwa ndani ya klabu ya Simba. Lakini taarifa kuhusiana na kutoka Afrika Kusini zinasema kuwa kiungo wa Simba Rally Bwalya amemalizana na klabu ya Amazulu Afrika Kusini. Bwalya amejiunga na Simba kwa mkataba wa miaka 3 mwaka 2020 akitokea Power Dynamos ya Zambia. Alikuwa amebakiza mkataba wa mwaka mmoja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo litakalotangazwa hapa ndilo ambalo tunalisubiri kwa hamu kubwa itakapotimia saa 4:30 za asubuhi pale Serena Hotel Dar es Salaam. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako ni upi?